Tatizo nadhani kama nani ya kwanza ni kufatana na mabadiliko gisi mabadiliko ilifanyika. Bon. Kisha kila mtu anaona namna yake ya kutumika, filosofia yake ya kutumika nini, ile changamoto ile ya kubadilisha mara tatu wa kocha. Unasikia? Mnabadilisha mara tatu wa kocha, hakuna wakati wa kunane wa kusema kama timu inafai kuwe na filosofi ya hivi ya kucheza. Mabadiliko inakuwa tatu mara tatu na matokeo inapaswa kuwa inafuatana vile, sababu kila mtu anakuwa na filosofia yake. Unasikia? Na kufuatana na filosofi mabadiliko, ukiangalia mabadiliko inatokea wapi? Inatokea ni kufuatana na filosofia ya mchezo wa timu. Na ile sasa iko nguvu kusema kitu kani inakosa, kitu kani inafanya. Kwa mimi kwa timu tokea ilianza mpaka leo timu sio mbaya. Timu sio mbaya. Ni kipindi ile ile timu yenye tulikuwa nayo mwanzo na wale wale wachezaji. Kweli dirisha ndogo ile timu tulikuwa nayo, tungefanya ma modification. Modification kusema kama tunaweza tukabadilisha kidogo, sio kubadilisha kutoa wachezaji wote, sio kubadilisha kutoa wachezaji wa 7 8. No, tungetoa saa nyingine wachezaji wawili au watatu, kubadilisha kuleta wengine wawili au watatu na timu inaendelea. Unasikia? Sasa wakati mnabadilisha wachezaji 7 8, tena mnakia mnabadilisha mambo. No. Solution hakuna. Solution ni jibu yangu ni moja. Solution ni wangi kipindi mrefu. Sasa mnafanya ile ma analyse na ile kipindi mrefu. Tulishacheza mechi 10. Iko je? Mnacheza mechi 4 mnabadilisha coach. Mnacheza mechi nyingine 6 sasa mnabadilisha coach. Mnacheza tena utatoa na namna gani?
Haya, karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kukufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante kwa kuichagua, kuamini na kuendelea kutufuatilia kila siku na kila wakati. Kazi yetu ni moja tu, kuweza kuhakikisha tunapashana taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa ni kocha Luc Eymael ambaye hatimaye ameweza kufanikiwa kupata ushindi wake wa kwanza kabisa baada ya kuichapa Singida United ama kuweza kukamua vizuri mafuta ya alizeti kutokea pale mkoani Singida kwenye ushindi wa mabao 3-1 kwenye uwanja wa Liti zamani Namfua Stadium ambao uko pale mjini Singida, na mashabiki ambao waliweza pia kujitokeza kwa wingi sana kuweza kuisapoti ama kuweza kuishangilia Young Africans, timu ya wananchi ambayo haikuwa na matokeo mazuri kwa michezo miwili iliyopita ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mbelgiji Eymael baada ya kuishuhudia Yanga ikipoteza michezo miwili ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar na Azam jana, hali ilikuwa tofauti kabisa kwenye uwanja wa Liti. Nazungumzia Namfua zamani pale mkoani Singida ambapo alifanikiwa kuweza kupata ushindi wake wa kwanza na kufanya furaha kwanza kurejea taratibu kwenye kikosi cha Young Africans, huku mashabiki pia wakiamini sasa timu itaanza kufanya vizuri pia kwa namna ambavyo wachezaji waliweza kuonyesha viwango vyao kwenye mchezo huo. Mabao Yanga ambayo yalifungwa na mshambuliaji Mweli Jumba David Molinga Falcao dakika ya 12 tu mapema kabisa ya mchezo, kabla Haruna Niyonzima kuweza kupachika bao la pili katika dakika ya 50 ya mchezo baada ya kipindi cha pili kuanza, huku Yipe Jemen aliyeingia akitokea katika benchi na kuweza kufunga bao la tatu dakika ya 77 ya mchezo, wakati Six Mwakasega ndiye aliyewafuta machozi kwa mafuta ya alizeti kwa kuweza kuifungia Singida United bao moja dakika ya 83 ya mchezo. Katika kuonyesha furaha yake, kocha Eymael alipewa pia onyo kali na bodi ya ligi kutokana na kauli yake ya kudai kubaguliwa, ambaye alishangilia bao la Molinga kwa kuonyesha pia ishara ya msalaba na kugongeana na wenzake katika benchi la ufundi ambalo lilikuwepo katika uwanja wa Liti ama Namfua Stadium. Katika mchezo huo uamuzi wa Eymael kuweza kuanzisha washambuliaji wawili, yani Molinga na Bernard Morrison, ilionekana kuweza kuzaa matunda kwa mabingwa hao mara 27 ama mabingwa wa kihistoria Young Africans na kutawala vizuri katika mchezo huo ama mechi kwa ujumla. Mshambuliaji Morrison aliyeonyesha kiwango bora sana na kiwango cha hali ya juu katika mchezo huo aliweza kutengeneza bao la kwanza ama ndiye ambaye alihusika kwenye bao la kwanza baada ya pasi yake kumkuta kipenseli Mapinduzi Balama aliyepenyeza pasi swafi ambayo ilimkuta David Molinga Falcao ambaye aliumalizia mpira kiurahisi sana na ukazama wavuni. Katika kipindi cha pili Morrison alimtoka beki wa Singida United na kupiga krosi nyingine safi tena ambayo ilimkuta Niyonzima aliyepiga shuti na kujia wavuni, na Niyonzima ambaye alikuwa amesimama katika eneo zuri kabisa kwa ajili ya kuweza kufunga, na ilionekana kuwa kazi rahisi sana kwa Niyonzima kama vile kuweza kumsukuma tu Mlevi na akapachika bao hilo. Yanga iliendelea kuweza kutawala mchezo huo huku kasi ya Morrison ambayo ilionekana kuweza kutumika zaidi ama upande ambao alikuwa anaucheza Bernard Morrison ulionekana kuweza kutumiwa zaidi na Young Africans na kufanya mashambulizi yao kuenda kwa kasi kwenye lango la Singida United, jambo ambalo liliwapa wakati mgumu wenyeji katika mchezo huo. Kocha Eymael aliamua baadaye kumfanyia mabadiliko ama kumtoa David Molinga ambaye alikuwa akichechemea na kumwingiza Yipe Jimen ambaye mabadiliko hayo yalionekana kuwa na faida kwa upande wa Yanga. Mshambuliaji Yipe raia kutokea Ivory Coast ambaye amesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili alifanikiwa pia kuweza kufunga bao lake la kwanza tangu ajiunge na mabingwa hao wa kihistoria baada ya kuweza kuunganisha kwa kichwa krosi ya Balama Mapinduzi katika dakika ya 77 ya mchezo. Wenyeji Singida United ambao walikubali kuweza kupata kipigo hicho kwa bao 3-1 na kuweza kujifuta machozi katika dakika 83 baada ya cross ya Othman Idi ama Othman Idi Chuji, miongoni mwa wachezaji ambao walishawahi kuweza kuitumikia Young Africans, alipiga cross safi ambayo ilikuja kuunganishwa vizuri na kichwa cha Six Mwaka Sega na kuweza kuipa bao moja Singida United katika mchezo huu ambao ulikuwa ukipigwa katika uwanja wa Namfua ama kwa sasa hivi unafahamika kama Liti Stadium, kwa maana kwamba baada ya kuweza kubadilishwa jina kwa uwanja huo. Leo jana kwenye timu ya Young Africans kocha Luc Eymael aliamua kuweza kubadilisha kikosi chake kwa maana kwamba wachezaji ambao walianza kwenye kikosi hicho kidogo ilikuwa ni tofauti na mchezo uliopita, nazungumzia dhidi ya Azam FC ambapo leo alianza Metacha Mnata kwa maana ya golini, lakini Juma Abdul, Mnyamani, Jafari Mohamed, Lamine Moro pamoja na Saidi Makapu walihusika zaidi katika eneo la ulinzi, huku Papy Kabamba Tshishimbi, Deusi Kaseke, Haruna Niyonzima wakipangwa katika eneo la kiungo pamoja na Mapinduzi Balama. Washambuliaji walikuwa ni David Molinga Falcao pamoja na Bernard Morrison ambaye baadaye Falcao alitoka na kuweza kumpisha Yipe Jimen na kuifungia bao la tatu kwa upande wa Young Africans. Singida United wao waliingia mchezoni na Owen Chaima, lakini mabeki walikuwa ni Aaron Lulambo, Haji Mwinyi, Mgwae miongoni mwa wachezaji pia ambao wameshawahi kuitumikia Young Africans pamoja na Daudi Mbwene, huku viungo wakiwa ni Tumba Lui, Eric Mambo, Kazungu Mashauri pamoja na George Sangija, huku washambuliaji wakiwa ama huku kwenye eneo la kiungo akimalizia Haruna Moshi Boban, huku kwenye eneo la ushambuliaji alikuwa Elnyesa Sumbi pamoja na Sixi Mwaka Sega ambao walikuwa wakiongoza safu ya ushambuliaji kwa upande wa Singida United. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa, na kwa tathmini fupi ya mchezo, ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unavutia kwa maana ya pande zote mbili, kwa Young Africans ambao walicheza kwa kuelewana, lakini pia walikuwa wakicheza kwenye mchezo huo wakionyesha kabisa kwamba timu sasa kuna kitu ambacho inakihitaji na si kingine ilikuwa ni kuweza kupata matokeo ya ushindi. Sasa Young Africans itarejea jijini Dar es Salaam na nitakwambia hapa hapa ni lini kwamba Young Africans watarejea, na kwa mujibu wa taarifa pamoja na ratiba ambavyo inaonyesha, nafikiri baada ya wao kuweza kurejea jijini Dar es Salaam hapa watakuwa na mchezo wa FA ama Azam Federation Cup ambayo watatakiwa kuweza kucheza, na nitakufahamisha tena ama nitakufahamisha hapa hapa itakuwa ni siku gani ama ni lini, lakini taarifa ni hizo kwamba baada ya mchezo wa jana kuweza kumalizika, sasa watajiandaa kuanza kurejea jijini hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa FA. Na mchezo wa leo, mchezo wa jana kwa Bernard Morrison ulionekana kuwa mchezo mzuri sana, huku baadhi ya watu tofauti tofauti hasa wachambuzi wa masuala ya kisoka wanasema kwamba mchezaji mzuri unamuona kwenye mchezo wa kwanza tu, hahitaji kuweza kupewa muda. Kwa hiyo mchezo wa kwanza Bernard Morrison ameweza kuonyesha ama kuwahakikishia wana Young Africans kwamba kuna kitu kipo kwenye miguu yake, kama ambavyo alikuwa akizungumza ofisa wa uhamasishaji Antonio Nugaz kwa namna ambavyo alikuwa akimsifia Bernard Morrison, na mwenyewe Bernard alisema kwamba kama Yanga ilikuwa ina tatizo kwenye safu ya ushambuliaji, basi waamini kabisa kwamba wamepata mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kuweza kutibu tatizo hilo ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri katika eneo hilo la ushambuliaji, kwa maana kwamba kwenye kupachika mabao. Kwa hiyo mambo ni mazuri yameanza kuonekana kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia kwa namna ambavyo tunamtazama Morrison ama kwa namna ambavyo tumeweza kumuona kwenye mchezo wake wa kwanza, nafikiri tunaweza tukawa tuna picha sasa ya kule ambako Young Africans wanaelekea, lakini pia kwa usajili ambao wameufanya. Nafikiri Morrison amekuwa mchezaji wa kwanza ambaye mchezo wake tu wa kwanza pia mashabiki wameweza kumkubali kwa kile ambacho aliweza kukionyesha, kwa sababu niliona baadhi ya mashabiki wakimtunza ama wakimpa fedha baada ya mchezo ule kuweza kumalizika katika dimba la Liti CCM ama Namfua zamani kama ambavyo ilikuwa inafahamika. Kwa hiyo nafikiri mabadiliko yameshaanza kuonekana kwenye kikosi cha Young Africans licha ya kupitia kipindi cha mpito, ikiwemo kuweza kubadilisha baadhi ya nyota, kuweza kufanya pia usajili ambao umefanyika na wachezaji wengi sana waliweza kuingia wapi kwenye kikosi cha Young Africans. Yapi maoni yako? Lakini pia vipi kuhusiana na alichokisema Mwinyi Zahera? Yaandike halafu mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi maoni yako kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge tu kwa ku subscribe. Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia, kuiamini pia Voice Kitaa TV. Nikutakie wakati mwema.